Na bila shaka tusonge mbele. Ni afueni kwa wafugaji wa eneo la Ilimalmba, Kajiado Kusini, baada ya kunufaika na mradi wa maji baada ya kuhangaika kwa muda mrefu wakitafutia mifugo yao maji. Kulingana na wenyekiti, wenyeji wamekuwa wakienda safari ndefu kutafutia mifugo yao maji wakati wa kiangazi. Hivyo basi mradi huo utasaidia pakubwa. Shirika la WWF-Kenya limegharamia mradi huu kwa wenyeji kwa kima cha shilingi milioni 3, huku mwakilishi wao John Kioko akisema kwamba mashine za mradi huo wa maji zitakuwa zikitumia hewa safi ya miale ya jua. Wafugaji pamoja na shule ya maeneo hayo watanufaika na mradi huo, kwani wamekuwa wakihangaikia mifugo yao na kuingia na kwenye mbuga ya wanyama ya kuadhi, na kuadhi.
Generator inaharibika, inakaa for long time bila kutengenezwa. So unakuta tulikuwa tunaenda kilomita mingi kutafuta maji. Mifugo walikuwa wanaenda park, Amboseli National Park kutafuta maji, ambao unaenda pale ni mbali. Unakuta mifugo wanapoenda kule wakati wa kiangazi wote hawarudi, wengine wanashindwa kufika manyumbani. So unakuta mifugo tunawaacha kule porini kwa sababu ya umbali wa maji.
Kwanza watoto wachanga hawangeweza fika huku. Ya watoto wachanga sababu ya shida ya maji, mara nyingi unapata wanakaa mpaka wawe wakubwa kidogo ndio waweze kuja shuleni. So baada hii maji kuletwa saa hii watoto wameongezeka shuleni sana. Tumeanza kutengeneza garden, kuna garden iko pale tunatengeneza saa hii, tumeanza huyo mradi sababu hii tumepata maji. So kuna most of projects especially agriculture hatukuwa tunafanya, most tulikuwa tunafanya theory, lakini saa hii tumetengeneza. Kuna moja iko pale tunaotesha sukuma saa hii na tayari data ishaota.
Tumeweka sola 38. Hizi sola zinasaidia maji kupump maji ambayo yanaingia kwa matangi na kutoka kwa matangi haya.